Kwaya hapo kidogo. Tucheze nao kidogo. Ni siku ya kumbukumbu kwao, tucheze nao jamani. Tucheze.
Chunga sana, maturubai ana tabia kushusha maji.
Sio kikwazo jamani, twende. We. Wanakwaya sijasikia vigelegele kwa wanakwaya. Aha. Hapo. Hapo. We. Tena.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi.
Hawako single sasa, wamempata mwenzake.
Vigezo, vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa mbele.
Njoeni kwenu, njoeni kwenye viti. Samahani, nawaomba sana tuinuke wote wapendwa, wapendwa wote tuinuke sasa, tuinuke sasa rasmi. Pigia makofi kadi yanavyozidi kuja. Studio, naomba utuongoze kwa nyimbo nzuri. Karibu sana baba, karibu mgeni rasmi akiongozana na baba padri aliyetuongozea misa ya leo. Karibu. Natamani kusikia makofi na vigelegele kwao. Yeah. Wow. Yeah. Tupige makofi kwake. Karibu baba, karibu. Wakina mama sijasikia vigelegele kwenu kwa mgeni. Yeah. Aha.
Utaenda kupiga utambulisho, afu baada ya utambulisho utapause.
Asante. Sasa waamini tunaweza tukakaa, tukae sasa. Yes. Okay, asante, asante, asante studio, asante sana. Asante mgeni. Asante, mnaweza mkaketi sasa meza kuu. Meza kuu mnaweza mkaketi. Yes. Wageni waalikwa, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Sijasikia bado vizuri, maana leo ni kumbukumbu. Licha ya kumbukumbu, leo ni Boxing Day. Bado tunaendelea kusherehekea kuzaliwa kwa Noeli. Sasa nahitaji kusikia milele amina yenye vigelegele, ndelemo na makofi kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Wapi makofi? Yes. Asante, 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 asante. Asanteni wana Kigezi. Baba Paroko, Baba Padri, kwa niaba ya Baba Paroko, leo tarehe 26 mwezi wa 12, Kigezi tunaweka historia kwa mara ya kwanza. Leo hii hapa tunatakiwa tupate Hela ya kuweza kujenga nyumba ya baba paroko. Yaani baba padri, mwakani hatutamani utokee pale, tunatamani utokee pale kwenye kagorofa kamoja kazuri vibaya mno. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Leo hii inawezekana hapa. Karibu baba padri kwa ajili ya kuweza kutufungulia kwa sala. Baada ya hapo tutaenda kwenye ukaribisho ukiongozwa na katibu. Karibu sana baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutupa zawadi ya Mtakatifu Stefano Shemasi na Shahidi, somo wetu wa parokia teule ya Kigezi. Tunakushukuru kwa maadhimisho tuliyofanya leo. Tunakushukuru kwa mkusanyiko wetu huo mtakatifu. Tunakushukuru kwa zawadi mbalimbali pamoja na mgeni wetu rasmi katika tukio hili la kihistoria katika parokia yetu teule. Tunavyokushukuru, tunaomba fanikisha hayo yote ulianza kuyafanikisha tangu siku hii ya leo, ubaki pamoja nasi, na wewe peke yako utukuzwe, sisi katika nafasi zetu tutakaswe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Oh yeah, asante sana baba. Asante. Asante sana. Basi kwa namna iliyokuwa ya kupendeza kweli kweli studio. Sasa kwa kuwa ni sherehe, baba, kwa ruhusa yako naomba nigeuze kwenye misa iwe sherehe, yani tuanze kuchangamka. Amina. Tupige makofi, tumpigie baba makofi mengi mengi. Ameruhusu sasa tukio letu liende kwa kuchangamka, si ndio? Sasa studio, zile nyimbo za kuabudu kidogo itakapofika mahala pake tutahusika. Katibu, karibu sana mama, karibu sana kwa ajili ya protocol nyingine. Karibu sana mama. Wow. Wakina mama, mpigieni mama mwenzetu makofi mengi mengi, makofi. Unajisikiaje ukiwa umependeza kama hivyo ndani ya Yesu? Raha eh? Sana. Yaani kuna wengine wakipendeza hivyo wanaenda kumchamba mtu, lakini huyu yuko ndani ya Yesu. Karibu sana katibu.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sio sauti za parokia teule. Tumsifu Yesu Kristo. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, leo ni siku kubwa sana kwetu. MC kanipa nafasi ya utambulisho. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyotutendea leo. Kwanza neema ya mvua hii inaonyesha ni baraka ya moja kwa moja, tuko pamoja na Mungu na amefurahia tukio hili. Asante sana, hao ndio viongozi wetu wa kwaya shirikishi. Kwa upendeleo naomba niwatambulishe maharusi wetu wawili leo waliopendeza kweli kweli, wasimame watupungie mkono. Karibuni. Asante sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha mwenyekiti wetu wa parokia teule. Baba, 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 baba huyo, baba yo, baba, baba huyo, tunampenda eh. Asante sana, anaitwa Mr. Humphrey Gordon. Naomba nimtambulishe makamu mwenyekiti wa parokia yetu teule. Baba karibu Mr. John Wanyani. Baba, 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 baba huyo, baba. Yo, asante. Naomba nijitambulishe, mimi ni katibu kama mnavyonifahamu kwa majina naitwa Domina Lwezaula. Asanteni sana.
Msaidizi yuko safari, lakini ametuma salamu, anawapenda sana, tuko naye kiroho kila saa tunawasiliana. Napenda nimtambulishe mweka hazina wetu. Kama mnavyomfahamu, mama wa tabasamu. Karibu sana mama. Anaitwa Matilda Kazimbaya, wote tunamfahamu. Asante sana. Kule nyuma tuna mlezi wetu wa kiroho Baba Katekista Danford.
Yona. Yona. Na hisi nitachelewa ile vibaya.
Naomba usimame baba. Baba, baba.
Sasa unasikia?
Baba.
Shilingi ngapi sasa?
We, tuna mwenyekiti wetu wa sherehe Mr.
Unasikia?
Bernard, popote ulipo, naomba usimame mbele wa kuone maandalizi yote amesimamia huyu baba.
Hapa mpaka nichukue hela tena.
Baba, baba.
Na
Asante sana. Mimi nafasi yangu nimemaliza, meza kuu atatambulisha maka.
unasikia Yona? Unasikia?
Asante MC.
Okay. Kwa heshima nyingi basi naomba hiyo mic umkabidhi ka makamu mwenyekiti.
Yaani naomba nikiwa narudi na kutaarifu tu unakuja unachukua.
Makamu mwenyekiti, mic hiyo
Shilingi ngapi jumla?
saidie kitu kimoja kwa namna iliyokuwa bora. Kwa kuwa tuna mgeni rasmi, tumpe heshima nyingi sana, na utaanza wewe makamu mwenyekiti kuweza kumdadavua vile unavyomjua, ili watu wasije wakajua tupo tuna kajanja janja tu. Hapana, mgeni wetu rasmi ni mtu kweli kweli. Wapi makofi yake mengi mengi wewe? Makofi mengi kwake. Yes, yes, katuheshimisha Kigezi. Makamu mwenyekiti, karibu. Vile unavyoweza kumdadavua, karibu sana, karibu sana.
Asante sana MC. Sina uhakika kama naweza kumdadavua, lakini naomba nitoe utambulisho kwa kwenu kumhusu mgeni wetu rasmi. Tayari pale kanisani nilishawatajia kwamba leo tunatarajia kuwa na mgeni rasmi, na Mungu ni mwema, mgeni wetu rasmi amefika. Ndio huyo mnavyomuona. Mheshimiwa, naomba usimame kwa muda mfupi. Anaitwa Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni. Mpigieni makofi. Hayo ndio majina yake mawili, Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, mbunge wa Handeni. Sasa wakati nikiendelea kusema mengine kumhusu, nitakomba baba ukae. Asante. Ni heshima sio heshima? Jamani, hatujaheshimiwa, tumeheshimiwa. Tumeheshimiwa. Kwa mara ya kwanza katika viwanja hivi tunapata mgeni rasmi, tena mheshimiwa kabisa, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Makofi tena kwake. Sasa basi, Mheshimiwa Reuben ni nani? Mheshimiwa Reuben ana sifa nyingi sana, lakini kwangu mimi sifa kuu kuliko zote ni kwamba Mheshimiwa Reuben Kwagilwa ni mpenda maendeleo. Ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Na kuna mambo mengi chungu nzima ambayo naweza kuyasema kumhusu, lakini niseme mawili tu. Mimi nimebahatika kufika nyumbani kwake Handeni, kwenye jimbo la Handeni, na pia nafahamu anapoishi. Anaishi Nyebulu na anasali Nyebulu. Mama Reuben yeye ndio mweka hazina wa kigango cha Nyebulu. Kwa hivyo yeye ni mwenzetu. Sasa kuhusu maendeleo, tofauti ya jimbo la Handeni na jimbo letu hapa ni kwamba ukienda kwake barabara zinapitika. Ukienda kwake amechimbia watu marambo, maji yanapatikana. Mimi nimefika Handeni. Lakini pia Mheshimiwa Reuben ni mkarimu sana. Nilipokuwa pale kwake niliona vitu vya ajabu sijawahi kuona. Akiwapo nyumbani kwake Handeni, Reuben kila siku asubuhi Amemwajiri mtu anayepika mandazi ndoo 3 kila siku endao kwa Mungu. Anayepita kwenda shambani anapita pale, anakula mandazi yake na chai, anaenda shambani kila siku. Ni mkarimu kiasi hicho. Maandazi debe ngapi? 3. Wewe hata kama ulikuwa unaenda kutembea kuangalia mpira, wewe pita tu pale kula, nenda. Hayo ndio maisha ya mbunge wa Handeni. Natamani sana, japo sio eneo la kuongea siasa, ningetamani siku moja Mheshimiwa Reuben uje uwe mbunge wa eneo hili, ili na sisi wanaukonga tuweze kufaidi matunda kama yale ambayo unawapatia watu Handeni. Basi baada ya kuyasema hayo, nafikiri mmemuelewa kwa undani kwamba ni mbunge na ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anapenda maendeleo, na bila shaka muda utakapofika haya wanayoyasema mtayaona kwa vitendo. Sawa? Basi nashukuru sana MC, asante.
Okay, asante baba. Kabla hujarudisha maiki, sikumbuki vizuri. Kuna Baba Frateli pamoja na Baba Padri kwenye matenti haya, sikumbuki kama ametambulishwa.
Aha.
Sasa kwa kuwa makamu mwenyekiti kikatiba wewe ni mwenyekiti wa kamati ya liturujia na hao ni watu wa liturujia kweli kweli. Karibu sasa, nafasi yako hiyo kuweza kuwatambulisha. Karibu.
Asante baba, kwa heshima na taadhima, naomba nikutambulishe, nikualike usimame, wapungie waamini mikono. Baba Mjokoti, makofi kwa baba yetu. Ni baba ambaye kwa hakika baba ambaye anapenda kabisa, na amini na sisi tunampenda pia, si ndio jamani? Tunampenda sana kidogo sana eh? Watoto mnampenda baba Mjokoti? Mnampenda sana baba? Kwa kweli tunapokuona huwa tunasikia raha, na tunaomba kuwa pia tuwe na heshima ya kuwa na paroko kama wewe hapa. Mungu ni mwema, nafikiri kuna siku itatimia utakuwa paroko wetu. Lakini baba pia yupo na Frateri, naomba usimame, wapungie mkono. Makofi kwa Frateri. Asante. Alafu tunaye mwalimu wetu, huwa anapenda kumtania, namuitaga, sijui niseme ama niseme, namuitaga paroko wa Kigezi, msisikie. Mheshimiwa Danford, naomba usimame. Huyo ndio katekista wetu wa hapa, kiongozi wetu wa kiroho ndio huyo hapo. Asante sana kwa kusimama. Nadhani nitakuwa nimeshamaliza.
Yes, asante. Asante sana baba. Asante. Tumsifu Yesu. Nilikuwa natamani kusikia sauti ya mwenyekiti wa parokia teule. Mwenyekiti ambaye aliwapitisha kutoka kwenye kigango na sasa ni parokia. Wapi makofi yake mengi mengi. Karibu monsieur, karibu hapa mwenyekiti, karibu mbele hapa. Wow. Sogea hapa. Okay. Asante. Asante, asante. Karibu baba, karibu ujitambulishe. Wakati ukiwa unajitambulisha nilikuwa nawaza kama kunaweza ukapenyeza chochote kwa mgeni rasmi. Nimesikia kule kwake kaajili mtu anapika mandazi ndoo ngapi? Sasa ukamuomba akawa anapika kwa mfano mbili tu hapa kanisani. Karibu sana baba, tunatamani kusikia jambo zuri kutoka kwako.
Asante sana MC. Kama alivyokushatambulishwa, ninaitwa Humphrey. Sina mengi ya kuongea kwa sababu mengi ya kuongea yapo mbele, nitaongea tu mambo machache. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Baba Padre pamoja na Fatel, mwakilishi wa paroko, alipenda kuwepo hapa paroko leo, lakini kutokana na majukumu ya parokia na kama tunavyofahamu paroko wetu ni Baba Dekano wa dekania mpya ya Pugu. Kwa hiyo ameomba awakilishwe pamoja na Baba Mjokoti Padre pamoja na Fatel. Niwakaribishe sana. Lakini la pili, Nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati sana sana kwa mgeni rasmi. Kwa kweli tunafahamu shughuli ni nyingi, na mimi ni mpenzi wa kupitia mitandao ya kijamii, ni mpenzi wa kupitia habari. Tunafahamu shughuli za bunge ni ngumu sana kupata nafasi kuja kwenye jamii hii, lakini kwa namna ambavyo unalipenda kanisa, namna ambavyo unapenda jamii, umetenga muda wako kwa ajili ya sisi Kigezi. Kwa kweli nikushukuru sana, nikupongeze kwa moyo mkubwa wa namna hii. Makamu mwenyekiti alisema natamani hata ungekuwa mbunge wa hapa, lakini amekataa kufanya siasa. Mimi ningependa uame Nyeburu uhamie Kigezi.
Oh yeah, wapi makofi yake?
Baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kamati ya maandalizi iliyoongozwa na Mzee Bernard Ndugai. Niwashukuru viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya parokia teule kwa kazi kubwa wamefanya kuandaa hii sherehe. Niwapongeze wanandoa rafiki zangu kwa kuweza kupata sakramenti takatifu ya ndoa. Niwakaribishe katika utume huu wa ndoa. Mimi ni kijana lakini na miaka 11 ya ndoa, sio tu 11, 11 yenye furaha. Na nyinyi mnaweza kuwa kama mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Niwashukuru wageni wote ambao tumejumuika leo kwa ajili ya shughuli ya leo na waumini wenzangu wote wa parokia teule. Kwa namna hii Mungu aikumbuke sadaka ya muda mliotumia kwa ajili ya wanakigezi. Mimi kama nilivyosema sina mengi ya kuongea, ninawakaribisha sana sana Kigezi, mjisikie. Asante sana.
Oh yeah, mwenyekiti, wakati huo wanakwaya jiandaeni, baada ya hapa mnakuja nyie. Jamani, tumpigie makofi mengi mengi mwenyekiti. Mwenyekiti kasahau kuwapa sifa yake moja tu. Ana miaka 11 katika ndoa bila mchepuko hata siku moja. Wapi makofi yake wewe? Yes. Hongera sana mwenyekiti. Okay. Karibuni sana wanakwaya, wanakwaya karibuni sasa kwa ajili ya burudani kidogo. Wanakwaya karibuni kwa nyimbo moja. Baada ya hapa yule aliyoandaliwa kwa ajili ya risala nafasi itakuwa ya kwako. Wanakwaya karibuni kwa ajili ya nyimbo moja nzuri, lakini yule aliyoandaliwa kwa ajili ya risala nafasi itakuwa ya kwake. Studio walete kidogo.
Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena.
Yeah. Wanakwaya karibuni, mjipange vile ambavyo mlikubaliana. Yes.
Wewe ndiwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda. Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua.
Tunapaswa tukae kimya tusikilize risala. Baada ya kumaliza kusoma risala utaiweka kwenye bahasha, alafu utamkabidhi mgeni rasmi. Baada ya kukabidhiwa mgeni rasmi, basi tutapata maneno yake mazuri yaliyo na hekima nyingi sana. Karibu sana katibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Risala kwa mgeni rasmi tarehe 26 mwezi wa 12 2023, siku ya msimamizi wa parokia teule ya Kigezi. Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, Father Baltazar Liminde OSB. Mheshimiwa mgeni rasmi Mr. Reuben Kwagilwa. Tumsifu Yesu Kristo. Historia ya parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi.
Parokia teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi ni zao la parokia mama ya Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili Buyuni. Ilipandishwa hadhi kuwa parokia teule na Baba Askofu mwezi Septemba 2023. Awali parokia hii teule kilikuwa kigango cha Mtakatifu Stefano Kigezi. Kilianzishwa rasmi tarehe 13 Februari 2019. Wakati huo kigango kilikuwa na jumla ya kanda tatu, jumuiya 12. Na hadi kufikia leo hii tuna jumla ya kanda 4 na jumla ya jumuiya 18. Mafanikio katika kipindi hiki cha mwaka 2023 tumefanikiwa kupiga hatua za maendeleo katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo: kuongeza idadi ya misa, ambapo awali tulikuwa na misa moja na sasa tuna misa mbili. Maadhimisho yote yanaongozwa na mapadri. Imeongozwa waumini wigo mpana na kuchagua muda wa kushiriki maadhimisho hayo. Kununua vifaa vya liturujia kama vile kasula, ubani, vipaza sauti na kadhalika, ambapo vifaa hivi tulikuwa tunategemea kutoka parokia mama. Kuongeza idadi ya kwaya. Mwaka 2022 tulikuwa na kwaya moja na sasa tuna kwaya mbili, kwaya Mtakatifu Stefano Shahidi na kwaya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Tumezidi kuongeza mahusiano na madhehebu mengine, majirani zetu wanaotuzunguka wa dini nyingine. Hapo nyuma ya kiwanja chetu tumetoa barabara ili kurahisisha wakazi wanaozunguka eneo hili la kanisa kufika majumbani kwao kiurahisi. Kwa kipindi cha mwaka 2023 tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa sakristia, kuweka tarazo kwenye sakafu ya jengo la kanisa, kuanzisha uzio kuzunguka eneo la kanisa na kupata mchoro wa nyumba ya mapadri ambao mtaonyeshwa rasmi leo waumini wote. Ndani ya mwaka 2023 Baba Askofu ametupandisha hadhi kuwa parokia teule. Haya ni mafanikio makubwa sana.
Udanganyifu wapo katika hali nzuri, tuko wote, lakini katika
Oh yeah. Asante studio, asante, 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 asante. Baba Paroko, Baba Padri, mgeni rasmi, kamati tendaji parokia teule, waliopo mbele ni wanakwaya wa muunganiko kwaya mbili, lakini kwa namna ya kipekee naomba nitambulishe kwaya ya Teresia Mtoto Yesu kutoka parokia jirani. Mara ya kwanza hawakupata nafasi ya kuweza kutambuliwa. Kwa namna pekee tunaomba mpunge mikono kwaya ya Teresia wa Mtoto Yesu. Wao hawapo, wamekuja kutoa support kubwa nzuri. Karibuni sasa kwa nyimbo moja iliyopendeza kweli kweli na mnang'aa kweli kweli, mithili ya malaika wao. Karibu sana mwalimu, karibu.
Andaa kadi nyingine. Na kadi.